Chama cha wafanyikazi katika bandari kimetoa makataa ya siku 21 kwa halmashauri ya bandari ya Mombasa kusitisha kwa muda utekelezaji wa mpango wa matibabu ambao umeanza kufanyiwa majaribio. Katibu mkuu wa chama cha Makuli Simon Sang amesema mpango huo mpya wa matibabu haujatafuta utaratibu ulioafikiwa. Viongozi hao wameapa kufanya maandamano makataa ya siku 7 yakikamilika iwapo wakuu wa bandari watapuuza mwito wao.
They have come up with an arrangement where when one exceeds a certain limit, they are removed from a superior medical facility to an inferior one. And we have had a very sad case yesterday where, no, the day before yesterday, where an employee has been removed from ICU and taken to Coast General Hospital, and he has to pass on because of the mishandling. We have another employee who was again removed from ICU and taken home for a whole night. That employee is currently at Georgium, and nobody from Kenya Ports Authority has taken the responsibility.
Na mtu anakwambia yani ajali, itisha ambulance, peleka ambulance, nendeni mkamtoe pale, mumpeleke Makadara. From that superior medical facility unamtransfer to inferior medical facility. Una lengo gani? Una lengo gani? Una lengo gani? Tumesema hii kitu lazima isimame na hatutaki vitisho. Sisi tunataka industrial harmony. That's why we have agreed and signed the document but not registered for the trial.